Lakini kwa sasa tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba serikali imehimizwa kutoa ushauri kuhusu mahusiano ya kimapenzi kwa wanafunzi wanaobaleghe ili kupunguza visa vya mimba za utotoni. Akiongea mjini Mombasa wakati wa sherehe ya kufunga kongamano kuhusu afya ya uzazi miongoni mwa vijana na wale wanaobaleghe, mwanaharakati wa haki za afya ya uzazi Maureen Oduor alisema wanafunzi kutoka jamii zilizotengwa ndio wanaoathiriwa zaidi na tatizo hilo.
Some of the challenges nimepitia kama young mother ni accessing youth friendly services kwa healthcare na pia kupata contraceptives in some of the healthcare.
Ensure that if all that has been discussed in this space are put in place, then probably we can get better outcomes about how we are engaging around sexual reproductive health and rights, especially for our young women and the marginalized population.